Alituandikia barua.
Rayvanny.
Rayvanny alituandikia barua. Na barua of course tulipeleka BASATA. Na majibu ambayo tumepata kwamba bwana yeye kwa sababu aliomba mchakato bado, yani hatuko nafasi ya kufanya mabadiliko yoyote. Mchakato bado unabidi uendelee. Na kama utaona hata leo, si ndio? Hata leo kuna category moja imetoka. Kwa sababu hili swali lilifungwa toka wiki iliyopita.
Yes.
Ilikuwa imeshafungwa toka wiki iliyopita. Yani hapa inabidi nominations committee irudi tena nini. Alafu labda ukumbuke, I think one of the suggestions pia tulipata. Unajua hivi categories, kumbuka ni top 5. Kwa labda kama ni yeye watu wengine labda walikuwa wa 6, wa 7, wa 8. Kwa hiyo top 5 labda hayupo, lakini ukiweka zote labda atakuwepo, lakini kanuni baadhi ya kanuni zinasema minimum 3 categories, sorry, submissions, watu ambao watatu kwenye kila category, maximum watano. Kwa hiyo nitamwambia kuna category ambayo kuna watu wawili umeondolewa.
Ile category imefutwa.
Hiyo category imefutwa.
Yeah.
Ambao wali register.
Kwa kuna submission mbili tu.
Kwa sababu inatakiwa at least wawepo washindania watatu au watano maximum.
Minimum watatu. Maximum watano. Minimum watatu.
Na and you can even say the category.
Yeah. Do you remember it?
Yeah, ilikuwa ni producer Wa Singeli.
Producer bora wa Singeli.
Okay, kwa hiyo imeondolewa.
Wawili tu.
Wawili tu.
Ndio maana ikaondolewa.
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 Kwa hiyo unachojaribu kuniambia ni kwamba barua ya Rayvanny ni kama kamati labda na baraza mme withdraw kwamba bado anaendelea.
Yeah, yani kwa kifupi
Yani bado ombi lake limeshindikana. Hatoki.
Yani Yes, aliregister.
There is no way atatoka.
Kwa hiyo ukumbuke kama tulivyosema, hizi things is signed off mpaka kule juu top. Na auditing firm wameshai seal. You cannot make any changes.
Kwa hiyo tusubiri mwakani kwa kifupi.
Yeah.
The Switch.